Asilimia kubwa ya Wakenya ijapokuwa wanajitahidi katika sehemu zao za kilimo, juhudi zao zinaishia kuambulia patupu kutokana na hali duni ya mashamba. Hali hii imesababishwa na aidha ukosefu wa maji, rutuba ya kutosha au kuweka mbolea nyingi katika mchanga. Katika shamba la Askofu Meshack Mukwilu, eneo la Mitaboni, kaunti ya Machakos, hali ni tofauti baada ya kuchimba kisima na kujitosa katika kilimo mseto. Mandhari katika shamba hili ni ya kupendeza kwa kuwa wamefanya jambo ambalo ni tofauti na majirani wao. Ufugaji wa ng'ombe na kuku, upandaji wa miti na kilimo cha mazao kama vile mahindi, maharagwe, matunda, nyanya, maembe, miwa, nduma, viazi vitamu, pilipili hoho na sukuma zimekuwa kitega uchumi katika familia hii.
Hata hii ni miwa nimepanda katika hii mtaro yote kutoka huko hadi huko, ili watoto wakiingia hapa wanaweza pia familia yote. Kwa hivyo ni kila wakati ninauza mahindi. Toa hii komae haraka, najua ni wakati wa mvua.
Kulingana na mkewe ya Askofu Canon Jacinta, gharama ya kilimo hiki ni ya chini na huwa ana uhakika wa kupata chakula kutoka kwa shamba lake hata msimu wa kiangazi.
Hizi mahindi hizi ndio wameanza, wametangulia na anaendelea na kuuza. Tunauza huko soko ya Mitaboni, na wale mama wa kuuza, watu wa kuuza wengine wanakujia hapa nyumbani.
Anasema baada ya kutoa mahindi kwenye shamba, majani yake hutumika kuwalisha ng'ombe, kuwa mbolea kwa mimea mingine, huku ng'ombe hao wakimpa mbolea ya kurutubisha mazao na miti.
Hii inatusaidia sana kwa malisho ya ng'ombe. Kama sasa kulikuwa na kiangazi, kuko na kiangazi na ng'ombe za watu hawana malisho, wanakujia hapa tunawauzia. Hivyo yote tunapata faida.
Wakati wa kupanda wanatumia mashine inayotumia mafuta kidogo kulima, kuchanganya mchanga na kuondoa nyasi katika shamba hili.
Hii ni tingatinga kidogo, inasaidia sana kwa kulima. Inaweza, ina majembe kama type tatu, inaweza toa ile nyasi tunaita kithangai, na kuna ingine ya kuchimba, kuna ingine ya kupasua mitaro ya kuweka mbegu. Kwa hivyo hii ni very cheaper kwa sababu nilikuwa natumia ile plow ile tuna inasukumwa na ng'ombe. Na siku hizi wako very expensive. Lakini hii ukiweka diesel kidogo tu inaweza kama ya 500 inaweza kulima kama 1 acre. Inasaidia sana. Si unaona vile tu imelima ikapasua.
Sasa nikishaweka mafuta, kazi yangu ni kuwakisha na kuicontrol. Kama nikichoka naachana nayo tu. Kuka inachanganyisha mchanga inakuwa poa.
Kilimo hiki kimewafaidi wengi akiwemo Canon Jacinta kwa kujiendeleza kimaisha yeye na familia yake, kumwezesha kulipa mikopo na kuwasomesha watoto baada ya kuuza mahindi haswa msimu wa kiangazi.
Wakati kama huu vile kuko na kiangazi na hakuna chakula, sasa mahindi moja hapa ni 25, moja ni 25. Pia hata wale wa kijiji wanasaidika sana kwa sababu wanakujia hapa. Hao wa kijiji wakikujia hapa pia tunawauzia vizuri kwa sababu ni za kukula. Pia za biashara tunawaongezea ili wapate faida.
Caro Christopher, makala ya Kilimo na Undugu.